الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametujumuisha mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'an katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Bado darsa letu katika Masjidi Taqwa linaendelea katika sura ya 4 ambayo ni Suratun Nisaa. Katika wiki iliyopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatuelezea ukorofi na vituko vya Mayahudi, Mayahudi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kuupeleka ummati Muhammad ndio wao walikuwa umma bora, na kutokana na Mayahudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeleka mitume wengi, lakini kwa kupitia Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kama kuna taifa ambalo Mungu alilineemesha na kulikirimu kwa kulipelekea mitume wengi, lakini taifa hilo likawa gaidi, likawa haliamini, halisikii chochote, basi si nyingine isipokuwa ni kabila au ni taifa la Kiyahudi. Sasa Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ambayo darasa lililotangulia tulikuwa tumeianza, anatuambia wa qaulihim, na yale maneno yao Mayahudi, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi mwana wa Maryam, ambaye Rasulullahi, Masihi ambaye ni mjumbe wa Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kauli hiyo siyo ya kweli. Kwa nini siyo ya kweli? Anasema wama qataluhu, Isa alayhi salam hakuuawa na Mayahudi, hawakumuua. Wama salabuhu, na wala hawakumsulubu kama vile inavyoonyeshwa na kuaminishwa kwa baadhi ya watu wakaamini kwamba Isa aliuawa, alafu Isa akasulubiwa, alafu baada ya siku tatu Isa akafufuka. Hayo yote ni maneno ya kutengeneza, hawana hoja na dalili iliyokuja katika Taurati wala iliyopatikana katika Injili na hapa katika Qur'ani. Subhanahu wa ta'ala analikanusha hilo kwa kusema wama qataluhu, hawakumuua Isa, wama salabuhu, na wala hawakumsulubu Isa, walakin shubbiha lahu, lakini kuna mtu mwingine alifananishwa kwao katika sura ya Isa alayhi salam. Walakin shubbiha lahu, lakini kuna mtu mwingine tunaweza tukasema alipewa sura ya Isa. Shubbiha lahu, alifananishiwa tu huyo mtu akaonekana kama kwamba ndiyo Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na hakika ya wale waliokhitalifiana juu ya huyu ndiyo Isa au siye, tuliyemuua mwenzetu au Isa, anasema la fi shakki minhu, wao wenyewe wako katika wasiwasi juu ya ukweli na uhakika waliyemuua ni Isa au sio Isa. Hao wahusika wenyewe bado wako katika shaka hiyo, na Mwenyezi Mungu anatutoa wasiwasi tufahamu kwamba Isa hakuuawa, Isa hakusulubiwa. Hii ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuja kuamini kinyume na kauli hii kwamba Isa aliuawa, Isa alisulubiwa, baada ya kuuawa kwa siku tatu akafufuka, kuamini hivyo ni ukafiri. Atakayeamini hivyo ni kafiri, kwa sababu Qur'ani ambacho ni kitabu kisichokuwa shaka na wasiwasi ndani yake kinakanusha juu ya kuuawa kwa Isa. Wama salabuhu, na vile vile kinakanusha kwamba Isa hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini kuna mtu mwingine walifananishiwa na Isa. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na hakika ya wale waliokhitalifiana kuhusu aliyeuawa ni Isa au aliyeuawa ni yule mwenzetu aliyotupeleka kwa Isa, la fi shakkin minhu, wao wenyewe wako katika na wasiwasi na hilo. Ma lahum bihi min ilmi, hawana ushahidi wa kitaaluma wa kuthibitisha kwamba wao wamemuua Isa. Ma lahum bihi min ilmi, hawana ilmu yoyote, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanaposema Isa aliuawa baada ya siku tatu akafufuliwa, au Isa aliuawa alafu akasulubiwa, alafu Isa akafufuliwa akapelekwa mbinguni. Maneno haya hayana ushahidi wa kiilmu. Maneno haya Hayana dalili ya kitaaluma, illa tibaa dhanni, isipokuwa ziko dhana zimeaminishwa kwa watu mpaka ikafika mahala watu wakawa wanaamini kupitia hiyo dhana kwamba Isa aliuawa, wanaamini kupitia hiyo dhana kwamba Isa alisulubiwa, wanaamini kupitia hiyo dhana Isa akafufuliwa na kupandishwa mbinguni. Hizo ni dhana, anatuambia Mwenyezi Mungu. Uhalisia ni upi? Wama kataluhu yaqina, kwa hakika kabisa Isa hakuuawa. Wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, ay wama katalu Isa wala salabuhu walakin katalu wasalabu man ulqiya alayhi shabahuhu, isipokuwa walimuua na kumsulubu mtu ambaye alitupiwa sura ya Isa, alifananishwa na Isa, na huyu ndiyo yule ambaye aliwapeleka hawa wauaji kwa Nabii Allahi Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi nabii wake Isa na akaichukua sura ya Isa akaibandika kwa yule aliyemsaliti Isa. Hatimaye wakamuua yule wakizani kuwa ndio Isa. Baada ya kumuua, wanaulizana, aliyetuleta yuko wapi? Hayupo. Kama huyu ni Isa, aliyotuleta yuko wapi? Kama huyu siyo Isa, Isa basi yuko wapi? Ikawa wametoka na maneno haya ili tuwaaminishe watu kama Isa aliyeuawa ndio huyo, na kama siye ndiye huyo. Na kwa maana hiyo wakatoka wakiaminisha watu kwamba tumemuua Isa. Lakini Allah anatuambia wama kataluhu yaqina, hawakumuua kiuhalisia. Tayib, ay wama kataluhu wama salabuhu. Imamu Baidawi anasema ruwiya anna rajulan kana yunafiqu li Isa, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya unafiki kwa Isa, kama kwamba anamwamini, kama kwamba anampenda, akajiaminisha na kujisogeza karibu sana na Isa. Fakharaja, huyu ndiyo aliyotoka, liyadulla alaihi, ili akawafahamishe wale wanaotaka kumuua Isa wapi Isa alipo. Faalqa Allahu alaihi shabahahu, ndipo Mwenyezi Mungu akatupa kwa huyo mtu mfano wa Isa. Faukhidha, akachukuliwa yeye akauawa, wasuliba, akasulubiwa yeye. Wahum yadhunnuna annahu Isa, wauaji wakiwa wanaamini kwamba huyu ni Isa. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi, na hakika ya wale waliokhitalifiana kuhusu Isa, la fi shakkin minhu, wako katika wasiwasi na uhakika wa kuuawa kwa Isa. Ay wa inna alladhina ikhtalafu fi sha'ani Isa la fi shakkin min qatlihi, wao wenyewe wako katika wasiwasi na shaka juu ya kuuawa kwa Isa. Ruwiya, pamepokelewa annahu, ya kwamba lamma rufia Isa, aliponyanyuliwa Isa, wa kulqiya shabahuhu, na ikatupwa ule mfano wake, ala ghairihi fakataluhu, wakamuua yule mwenzao.
Qalu, wao wenyewe wakasema, in kana hadha almaqtulu Isa, ikiwa huyu tuliomuua ndiyo Isa, fa aina sahibuna, yule mwenzetu tuliokuja naye yuko wapi? Wa in kana hadha sahibuna, ikiwa huyu tuliomuua ni yule mwenzetu, fa aina Isa, yuko wapi Isa? Fakhtalafu, hapo wakatofautiana. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema huwa Isa, jamani huyu ndiyo Isa. Waqala ba'dhuhum laisa huwa Isa bal huwa ghairuhu, huyu sio Isa, ni mtu mwingine. Faajma'u, wakakubaliana anna shakhsan, kwamba kuna mtu kad kutila, ameuawa. Mtu ameuawa kweli, wamekubaliana, lakini wakhtalafu man kana, wakatofautiana aliyeuawa ni huyu hapa. Tunakubaliana sote kuna mtu kauawa, lakini huyu aliyeuawa ni nani? Hili wamehitalifiana mpaka kesho. Tayib, wakahitalifiana katika hilo. Ma lahum bihi min ilmi, katika suala la madai ya kuuawa Isa hawanao ushahidi wa kiilmu, hakuna andiko lolote, hawana ushahidi wowote, illa tibaa dhanni, isipokuwa ziko dhana zimeanzishwa na hao wahusika. Kwa hivyo hawa walioko huku usoni wao wanafuata hizo dhana baada ya kuaminishwa nazo. Ay ma lahum biqatlihi ilmun haqiqiyun walakinnahum yattabi'una fihi dhanna alladhi takhayaluhu, ambao wao wenyewe waliitengeneza lakini hawana ushahidi. Kwa hivyo Isa kama alivyotwambia Allah, wama kataluhu yaqina, hawakumuua kiuhakika, kiuhalisia Isa hakuuawa. Anatwambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Kilichotokea nini? Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu amemnyanyua akampeleka katika utukufu wake, akampeleka katika mamlaka zake za juu. Bal rafa'ahu ilaihi ay wama kataluhu mutayaqinina annahu huwa, bal shakina, bali wana wasiwasi, mutawahimina, wakiwa na tuhuma. Wanajahu Allahu min sharrihim, na Mwenyezi Mungu alimuokoa na shari zao. Farafa'ahu ila samai, Mungu akamnyanyua Isa kumpeleka mbinguni. Hayyan bijasadihi, amekwenda hai akiwa mzima kwa mwili wake, wa ruhihi, pamoja na roho yake. Kama dakhalat ala dallat ala dhalika alahadithu sahiha, na hadithi sahihi zimekuja kufahamisha hivyo kwamba Isa amerufaishwa na Allah, amerufaishwa akiwa yuko hai kwa mwili wake na roho yake. Miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu Shaykhani, ni hadithi aliyoirawi al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, namuapia wallahi yule bwana ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka na uwezo wake, la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryama, Muda umekaribia wa kuteremka kwenu mtoto wa Maryam. Anateremka si katika sifa ya utume, anateremka hakaman na adla, anateremka kuja kuwa kiongozi na hakimu mwadilifu. Fikum fayaksiru saliba, akija atavunja masanamu. Wayaktulu lkhinzira, akija atayaua maguruwe yanayofugwa na kuliwa. Wayadau ljizyata, na ataweka kodi, kuwatoza kodi makafiri. Alhadith, hadithi hiyo ni ndefu, ifuatilie katika kitabu kinachoitwa An-Nasir bima tawatara fi nuzuli al-Masih, At-Tasrih bima tawatara fi nuzuli al-Masih. Kitabu hicho ameelezwa vizuri, zimekuja hadithi za kumueleza vizuri Nabii Allah Isa. Ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhanni wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu amemnyanyua na kumpeleka katika ufalme wake wa mbinguni. Imekuja katika suratu Ali Imran, anasema idh qala Allahu ya Isa, Muhammad, kumbuka uwakumbushe watu wako pale Allah aliposema kumwambia Musa, Isa, inni mutawafika, mimi nitakuondosha katika ulimwengu, warafiuka ilayya, nitakunyanyua kukuleta katika ufalme wangu wa mbinguni, wa mutahhiruka, na nitakutakasa na kukutwaharisha, minalladhina kafaru, kwa kukuweka mbali na makafiri wanaotaka kukuua, wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wafuasi wako fauqa alladhina kafaru, wao watakuwa juu na kuwa washindi dhidi ya wale waliokufuru, ila yaumil qiyama, watashinda na kuwa juu mpaka siku ya Kiyama. Wafuasi wa Isa ndio wale ambao walikuja kwa Mtume Muhammad baada ya kusomewa Qur'ani, manaswara wa Najran wakawa wanalia. Wafuasi wa Isa ndio wale akina Najashi wakamwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hata kabla ya kumuona. Akawasifu Mwenyezi Mungu wale manaswara wa Najran, akasema wa idha samiu ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidhu minad-dam'i mimma arafu. Hawa wafuasi wa Isa walipokuja kwa Bwana Mtume na kuisikia Qur'ani, anatusimulia Allah, walipokuja kwa Bwana Mtume na kuisikia Qur'ani, utawaona macho yao yanamwaga machozi kutokana na ukweli ambao wameufahamu kupitia Nabii Allah Isa. Na kwa maana hiyo akina Najashi na hao watu wa Najran na wengine wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu wenye kumfuata Mtume na kumwamini Allah, kikawaida alivyopangilia Mwenyezi Mungu ni lazima wao wawe juu na washindi. Usione leo Waislamu wamekuwa Waislamu hoi, Waislamu hawana kauli, Waislamu wako duni. Ni kwa sababu Waislamu wenyewe wameacha mwongozo Na utaratibu aliowapangia Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau wangeliishi na muongozo huo, Waislamu wasingelikuwa katika hali tuliyo nayo leo. Tunakwenda pamoja. Wakana Allahu, na sifa yake Allah azizan, sifa yake ni mwenye sifa ya kushinda. Hakiman, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kushinda. Mwenyezi Mungu ana hikma, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Ay azizan fi mulkihi hakiman fi sun'ihi. Wa inna min ahli alkitab, na kwa hakika katika Mayahudi na Manaswara, Mayahudi na Manaswara, wa in min ahli alkitabi, kwa maana ya ma min ahli alkitabi, hakuna yoyote katika Mayahudi na Manaswara illa la yu'minanna bihi, isipokuwa kila Myahudi, kila Mnaswara ambaye hakutaka kumwamini Nabii Muhammad atamuamini Isa kabla mautihi. Neno kabla mautihi, tafsiri ziko mbili kwa wana wazuoni. Kabla mautihi, kwa maana kabla ya kufa Isa, wakati ahlul kitabi anapovuliwa roho, ambaye hakutaka kuja katika Uislamu, akiona ile sakaratul mauti, akiona malaika wanavyomtandika magongo, zitoeni roho zenu, akhriju anfusakum, zitoeni. Pale Mayahudi na Manaswara wanaamini kuwa Isa sio mtoto wa Mungu, wanaamini Isa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huu wanapomwamini Isa kama mtume, sio tena wakati wa masala ya kuamini. Kwa hivyo wanaamini, lakini imani kama ile aliyoiamini Firauni alipoona sasa ukweli umedhihiri, mazingira niliyonayo sitoki, akajaribu kutaka kumdanganya Allah subhanahu, akasema mimi amantu billadhi amanat bihi banu Israila, kwa hapa nilipofikia sina budi na lazimika kumwamini Mungu waliomwamini wana wa Israila. Yani anamwamini Mungu sio kwa dalili na kuridhika kwamba Mungu mmoja, anamwamini Mungu amezongwa na mazingira ndiyo yanayomlazimisha atambue uwepo wa Allah. Ndiyo maana Jibril akamuuliza, alana, wakati huu tena wa kuvuliwa roho ni wakati wa kufaidika na matunda ambayo ulikuwa umeamini kabla ya hapa. Hapa sasa hivi ije imani yako ije ikwambie alla takhafu wala tahzan. Sio wakati huu watu wanaamini. Tafsiri nyingine ya wanawazuoni anasema kwamba wanasema wanawazuoni hakuna ahlul kitabi yoyote illa la yu'minanna bihi, isipokuwa atamuamini Isa kabla mautihi, kabla ya kufa Isa. Kwa maana Isa atakuja, na atakapokuja Isa, wale Mayahudi na Manaswara watakao kuwepo katika zama hizo wote watamfuata Nabii Allah Isa. Tumeelewana? Wa in min ahli alkitabi, kwa maana ma min ahli alkitabi, hakuna yoyote katika Mayahudi na Manaswara illa la yu'minanna bihi, isipokuwa atamuamini Isa kabla mautihi, Nzuri ambayo ilivyotafsiriwa katika sherehe tunayosomeshea ni kwamba huyo Myahudi atamuamini Nabii Allahi Isa kabla ya huyo Myahudi hajatoka roho yake pale yuko katika sakaratul mauti, atatambua utume wa Mtume Isa, atakanusha kwamba Isa si mtoto wa Mungu, atafanya hivyo kwa maana laisa ahadun min alyahudi wan nasara illa la yu'minanna, isipokuwa ataamini kabla mautihi, kabla hajafa huyo mwana wa Kiyahudi na Kinaswara, bi Isa, atamuamini Isa, wa bi annahu, na kwamba Isa abdullahi wa rasuluhu, ataamini kuwa ni mja wa Mungu na mtume wa Mungu. Hina yuayinu malaikata almauti, wakati mtu anapowaona malaika wa umauti. Walakin, lakini tu la yanfauhu imanuhu, wakati huu imani ya kutengenezwa wakati huu haisaidii. Sawa. Lakini pale anapokufa Mkristo, pale anapokufa Myahudi, pale wale wanathibitisha kwamba Isa sio mtoto wa Mungu na Isa ni mtume wa Mungu na abdu min ibadihi. Lakini imani hiyo kama tulivyokwisha kusema ndiyo imani ya Firauni. Anaulizwa alana, hivi sasa tena. Tumefahamiana eh? Tayib. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas na yeye anasema la yamutu yahudiyun, hafi Myahudi yoyote hata yu'mina bi Isa, mpaka kwanza amwamini Isa. Qila lahu, anaulizwa sasa huyo Ibn Abbas, araaita in duribat unuka ahadihim, ikiwa kama mtu atakatwa shingo akafa kifo cha mara moja. Qala yujaljalu biha lisanuhu, utakuwa au ndio yujaljalu biha lisanuhu, utakuwa ukitikiswa tikiswa ulimi wake kwa kukusudia kutambua utume wa Isa. Wakadha saha an Mujahidin, na kwa tafsiri hii pia imeswihi kutokana na tafsiri ya Mujahid wa Ikrima wa Ibn Sirina. Katika surati Saba Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: walau tara, lau ungeliona Muhammad, au lau ungelijua Muhammad. Kwa kuwa bwana mtume sasa hayupo, Allah anazungumza na wewe mubashara, anasema walau tara, lau ungelijua Muislamu, lau ungelijua mwanadarsa, idh faziu, pale makafiri wanapokuwa wamefadhaika, washaonyeshwa wanapokwenda motoni na ni lazima watolewe roho. Idh faziu, pale walipokuwa wamefadhaika, fala fauta, na wakati huo hakuna mtu kusema sasa hivi niachilieni kwanza. Fala fauta, hakuna mtu kukosekana ikaamulika, huyu leo kafadhaika sana, basi. Wa ukhidhu, na watachukuliwa siku hiyo, min makanin qaribin, hakuna atakayekimbia aseme nitakwenda kule. Aliyo kitanda cha hospitali hapo hapo, aliyo kitandani kwake nyumbani hapo hapo, aliyepumzika katika kiti hapo hapo, aliyezungukwa na madaktari bingwa hapo hapo, atachukuliwa. Fala fauta. Wa ukhidhu, watachukuliwa min makanin qaribin, Waqalu, wakisha kuiona hali ya kule wanakokwenda na virungu vya malaika vinawatandika, hapo makafiri watasema amanna bihi, jamani, tumemwamini sisi, tumemwamini Isa kuwa ni mtume wa Allah, tumeamini Isa siyo mtoto wa Mungu, wala Isa hakuuawa na kusulubiwa. Allah anasema wa anna lahum atanawushu min makanin baid, wapi na wapi waipate imani mahala siko. Kila kitu kinapatikana mahala pake. Hapa tulipo sasa ndiyo mahala pa imani. Wakati wa kuvuliwa roho ni wakati wa kufaidika na imani. Alladhina qalu, huko nyuma rabbuna Allahu, huko nyuma thumma istaqamu, huko nyuma wakati wa kuvuliwa roho, tatanazzalu alaihimu almalaikatu, ndio wakati wa kuvuliwa roho watu hao wanashuka malaika. Sio wakati wa kuvuliwa roho ndio mtu aitafute imani, haisaidii kitu. Ndio tunachoambiwa katika aya hiyo, wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id. Wapi tena waipate imani? Wanakwenda kuitafuta imani mahala mbali kabisa na mahala ambapo kunapatikana imani. Min makanin baidi wakad kafaru bihi min qablu, hiyo imani waliikataa wakati wakiwa wazima na nguvu zao. Wayukdhafuna tayib wayakdhifuna bilghaibi min makanin baid. Allah anasema watakuwa wanalirembelea kulitaka jambo la mbali, imani wanairembelea kuitaka, hawawezi kuipata kwa sababu washakuwa mbali nayo tena. Wahila bainahum, Allah anaendelea kutwambia patafanyiwa uzio, hila bainahum, pataweka kiziwizi baina ya hawa wanayoitaka imani na hiyo imani yenyewe. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, na baina ya kile wanachokitamani. Wanatamani wafe Waislamu, lakini baina yake pashawekwa uzio. Wanatamani watamke shahada, lakini wao na shahada washawekewa uzio. Wanatamani wakapate pepo, lakini baina yao na pepo pashawekwa uzio. Kama fuila biashiyaihim min qablu, yatafanywa haya kama walivyofanyiwa wenzi wao kabla yao. Innahum kanu fi shakkin muribin, kwa sababu wao katika maisha yao ya dunia walikuwa katika shaka na wasiwasi iliyokubwa. Kwa hivyo hawawezi kuipata imani wakati wa kuondoka kwao duniani, maadamu waliikataa imani wakati wakiishi katika dunia. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mungu anawathibitisha kushikamana na kudumu na imani wale ambao wameamini katika uhai wa dunia wa fil akhirah. Na tunapokuwa katika sakaratul mauti au tunapokwenda katika barzakhi, tunaamini hivi ni kwamba hapa ni mwisho wa maisha ya dunia na hapa ni mwanzo wa maisha ya akhera. Kwa hivyo hapa ni mahala pengine kabisa, sio pale walipopazoea. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo aya inatuambia hivyo, lau ungeliwaona wakati wamefadhaika, malaika wanawatandika na hawamwachi mtu malaika. Wa ukhidha min makanin qarib, waqalu, wakati huo watasema Amanna bihi, lakini Mungu anasema wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id. Wapi na wapi imani waipate huko? Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina mahala pake. Imani ikikufutu leo huwezi kuipata kaburini. Imani ikikufutu leo huwezi kuipata wakati wa kufufuliwa. Imani ikikufutu leo huwezi kuipata wakati wa watu kupelekwa peponi, hata kama utasema rabbana absarna, tumeona sisi ya Rabbi, absarna wasamina ya Rabbi, tumesikia, tumesikia maelezo yako, farjina, tunakuomba tupe nafasi. Watu huomba nafasi, wakilikoroga miaka fulani huomba miaka mingine, nataka nafasi. Farjina, tupe nafasi tukarekebishe mambo, si ndio? Naamal, tukafanye ibada, tukaishi vizuri. Ghaira alladhi kunna naamal, tutakwenda kufanya sio tuliokuwa tunayafanya. Ukimpa miaka mingine, afadhali ile ya Jumamosi ya jana. Umefahamu? Sahi, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu. Wa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, yakunu alaihim shahida. Isa alayhi salam atakuwa dhidi ya hao wanaomwita bwana wao, hao wanaomwita kwa jina la Yesu, hao wanaojiaminisha kuwa Yesu ni Mungu, atakuwa dhidi yao kuwa shahidi kwamba hawa ya Rabbi wamekufuru na mimi wamenipeleka katika daraja nisiyostahiki. Atasimama huyo Isa wanaomwita bwana wao kuja kuwakataa mbele za Mwenyezi Mungu. Wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida, ay yashhadu Isa ala alyahudi biannahum, kwamba wao kadhabuhu, wa ala naswara, atakuwa shahidi dhidi ya manaswara biannahum dauhu ibna Allahi, kwamba wao walimwita mtoto wa Mungu, na yeye Isa alayhi salam hakupatapo kuambia hivyo. Yaqulu yauma alqiyama, katika maneno atakayoyasema Isa atasema siku ya Kiyama, qultu lakum, nilikwambieni wafuasi wangu, wajiitukum, mimi nimekujieni, biayatin min rabbikum, nimekujilieni na miujiza inayotoka kwa Mungu wenu, min rabbikum, inayotoka kwa Mungu wenu. Nikawaambia fattaqullaha, ishini katika dunia mkimuogopa Allah subhana kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa atiuni, alafu munitii na kuniheshimu mimi kama kiongozi niliyopelekwa kwenu. Inna Allaha rabbi, nikaendelea kuwaambia Allah tabaraka wa taala, mimi bwana wangu, wa rabbukum, na nyinyi bwana wenu ni huyo. Niliwaambia maneno haya, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, Rabbi, ukisema Mungu wangu sawa, Rabbi ukisema mlezi wangu sawa, Rabbi ukisema ndio anayeendesha mambo yangu sawa, wa rabbukum, na nyinyi pia Mungu wenu ndio huyo. Huyo ndio anayeendesha mambo yenu, huyo ndio mlezi wa shughuli zenu zote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niliwafikishia ujumbe huu nikawaambia, faabuduhu, muabudieni yeye, mpwekesheni yeye, tekelezeni amri zake yeye. Hadha siratun Mustaqim, niliwaambia njia iliyonyoka ya kufika salama kwa Allah ni hii, lakini hawa hawakutaka. Ndio Mungu anatuambia wa yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, yakunu alaihim, Isa atakuwa dhidi ya hao wanaoitwa wafuasi wake shahida, atakuwa shahidi dhidi yao, kwa maana atakwenda kuwakataa na kuwakung'uta. Hata kama leo wanaambizana, ukitaka kula kula kwa jina la Yesu, ukitaka kukoga koga kwa jina la Yesu, ukitaka kunywa kunywa kwa jina la Yesu, lakini huyo anayeitwa Yesu kama ndiyo Isa, siku ya Kiyama watakapokwenda kumgongea mlango atawaambia ni nani, siwatambui, enendeni. Atawaambia hivyo eh? Haendi nao pamoja. Njia iliyo salama kwa hao wanaojiita wafuasi wa Yesu au wafuasi wa Isa, warudi kwa Allah subhana, wamtambue Mungu mmoja, wamwamini Isa kuwa ni mtume kama mitume wengine, na Mtume Muhammadi ni mtume wa haki na wa mwisho. La kushangaza watu wa dunia walivyokuwa wanachezewa na sheitani katika hizi tawala za dunia. Ukimuuliza miaka 3 iliyopita kiongozi wa nchi alikuwa nani, atakwambia alikuwa fulani. Sasa hivi kiongozi wa nchi nani? Atakwambia ni fulani. Je, tutekeleze amri za kiongozi wa miaka 3 iliyopita katika nchi hii au tutekeleze amri za kiongozi aliyopo madarakani? Anakujibu vipi hapo? Atakwambia tutekeleze amri za kiongozi aliyoko madarakani, kwa sababu yule zama zake na utawala wake ushapita. Na kwa maana hiyo Isa kama alikuwa kiongozi, akaja Nabii Muhammad, kwa hivyo utawala wa Isa umeshapita. Na ndio maana Mtume akasema kama angelikuwa Isa na Musa wote hao wako katika dunia hii na mimi nikiwa mtume, hawa wote ilibidi wasalim amri kunifuata mimi. Tunafahamiana sahihi? Kwa hivyo wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida. Allah anaendelea kusema fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya ukafiri, kwa sababu ya jeuri iliyotokana na Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin, tukawaharamishia vile vya halali tulivyokuwa tumewahalalishia, uhillat lahum, ambavyo vilihalalishwa kwao. Hapa tuna maana mbili Waislamu. Kuharamishiwa maana yake inawezekana alipokuja Isa akawaambia kitu fulani na kitu fulani haramu, msile tena, lakini inawezekana kuharamishwa kutokupatikana katika nchi, ikawa watu wanatamani kula vyakula fulani, lakini vile vyakula vikaondoshwa na Mwenyezi Mungu, kama kwamba Mungu ameviharamisha, hatuvipati. Hiyo yote ina maana hiyo pia. Watu wamezoea kula milo mitatu. Ukiona kwamba milo mitatu haipatikani, sio hawataki au wameendelea. Hali Mwenyezi Mungu kutokana na maasi walioyafanya watu amewalazimisha kuwaondolea milo mitatu. Sio kwamba kuna mtu anaridhika kula milo miwili au kuna mtu anaridhika nyumbani kwake kila siku ale kosha. Samaki mkubwa akipita upapa, siku hiyo ndio kapata samaki wa kupasua. Hakuna anayeridhika hivyo, lakini mazingira kutokana na maasi Mwenyezi Mungu katufikisha hapo. Na jana tulipokuwa kule msikitini, niliwaambia kuna watu tumemwasi Mungu, Tumekufuru, tumefanya tuliyoyafanya, Mungu katuondoshea neema. Kuna watu tunaaminishana kwamba tatizo hili bwana liko siku ya Jumamosi, itakuja Jumapili, maisha yatarudi, yatakuwa mazuri sana, tutaneemeka tena, tutakuwa tunakula milo mitatu na hali itaendelea kuwa vizuri. Asikudanganye mtu, Jumamosi ni siku tu, lakini Jumamosi na Jumapili ni kitu kimoja. Jumapili na Jumatatu ni kitu kimoja, zinatofautiana siku tu. Ukitaka kufananisha hilo na kuweza kufahamu kama uko sawa sawa, jiulize zimepita Jumamosi ngapi, kimebadilika nini mpaka Jumamosi iliyopita jana? Huoni hali imezidi kuwa ngumu? Sijui unanifahamu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wa yauma alqiyamati yakunu alaihim shahida, siku ya Kiyama Isa atakuwa shahidi dhidi yao, dhidi yao. Fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma iliyotokana na Mayahudi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tumewaharamishia vile vya halali ambavyo vilikuwa vimehalalishwa. Ai bisababi dhulmi lyahudi, kwa sababu ya maasi ya Mayahudi, dhulma, Mungu akawaharamishia. Kwa hivyo tusije tukaona ajabu kila unapokucha hali inaendelea kuwa ngumu. Hali ya leo mchele umefika kilo 3500, umelimwa hapo Mbeya, mwengine unafika 4000. Wewe una watoto 12 katika familia yako, ukanunue kilo ngapi? Nazi moja 2000, ukanunue nazi ngapi? Dagaa halijai katika kikombe cha chai 2000, ili mpate mchuzi wa watu 12 dagaa kosha, mnunue dagaa la elfu ngapi? Fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim at-tayyibati uhilla lahum. Maana yangu ninachotaka tusiiangalie Qur'ani katika sura ya Mayahudi, tuiangalie Qur'ani katika sura ya maisha tuliyonayo sasa. Kwa nini tumefika hapa? Mungu anatuambia Mayahudi walifanya kama hivi, ikawa tukawaadhibu moja, mbili, tatu. Kwa hivyo inavyoelekea hali hii tuliyofika inatokana na tuliyoyachuma, na kama hatujarudi katika muongozo wa Allah, kama hatujarudi kufuata kitabu cha Allah, kuamini mfumo aliyotupangia Allah, wallahi usitarajie kwamba itakuja Jumamosi wala itakuja Jumapili itakayoweza kuleta mabadiliko katika nchi. Badala yake hali itakuwa ndio ile ile. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, haramna alaihim anwa'an min at-tayyibat allati kana muhallalatan lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira, na kosa lao jingine la kuwazuia watu wasiingie katika Uislamu kwa wingi, ay wa binawihim wa bimanihim kathiran minan nasi anidukhuli fi dinillahi, wanawazuia watu wasiingie katika dini ya Mungu. Na hili neno kuwazuia watu kuingia katika dini ya Mungu sio lazima mpaka aje akwambie usiingie, anakuletea vikorongwezo vinavyokufanya wewe usishughulike na dini. Tumefahamiana? Juzi tuliambiwa kuna mashehe sijui 10 sijui 9. Katika kupekua pekua kwangu juzi tena nikawakuta vijana wengine wametoka sijui Gongo la Mboto, sijui wametoka wapi, na wao wamekwenda kanisani. Mmoja sijui anajiita Juma, sijui ule ni upumbavu tu, hakuna Juma, hakuna chochote. Wanawavisha kanzu, wanawavisha na kofia, alafu kwa kuwa na wao Waliozaliwa maeneo ya pwani wanaijua lugha. Sisi Waislamu bwana tumezaliwa Gongo la Mboto, nani anawafuatilia wale? Lakini wanataka watutie waka, sio? Wanataka watutie waka. Kwa hivyo wanataka kutuzuia dini yetu ya Kiislamu isiende mbele. Tayib, wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhadhihim riba. Ilo tatizo sasa, wa akhadhihim riba, na suala ambalo walikatazwa hawakukatazika, suala zima la muamala wa riba, wakawa wanafanya muamala wa riba, waqad nuhu anhu, ili hali wamekatazwa haramu ya mariba, ay ta'atihim riba waqad haramahu Allahu alayhim fi Taurati, Mungu ameiharamisha riba katika Taurati, akaja akaiharamisha katika Qur'ani, akasema mtu yoyote atakayefanya muamala wa riba, huyo mtu atangaze vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu kama hiyo aya hawaijui, kama hiyo aya hawajaisikia, ndio kwanza wanashajihishana watu, kuna mikopo ya bei nafuu, ya riba nafuu, kuna mikopo ya riba nafuu. Mungu hakukataza mikopo iliyokuwa ya riba za juu, akasema kopeni mikopo ya riba nafuu, haramu mikopo ya riba. Aseme yoyote atakayesema, ajue anatangaza vita na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kutangaza, nendeni mukakope, hapa katika benki hii kuna mikopo ya riba nafuu. Aelewe huyo mtu anatangaza vita na Allah na hatoshinda, hatoshinda. Tayib, wa akhadhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwala nnasi bilbatil. Suala jingine hilo ambalo tunaishi nalo mpaka tunakosa kheri na neema ni kwa sababu watu wanakula mali za wengine kwa njia za batili. Hawali watu kile wanachostahiki kula, wanakula mikono miwili katika sahani ya watu wengine, mkono mmoja wamefungwa. Wao wanatia mikono miwili, wanakula matonge, wanakula kwa njia za dhulma. Wengine wanavimba, wengine wanayunda, wanakauka, hawana afya, hawana swiha. Kwa sababu gani? Liko kundi limejifanya lao haliogopi kula cha kwao wala haliogopi kula cha wenzao. Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa. Acha kukusanya mimali kwa njia ya haramu, hujui pengine wewe mwenyewe kesho kutwa hufiki. Unamkusanyia nani? Huenda huyo unayemkusanyia hizo mali atakuja kuzipigia unga. Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa. Faqiru kullu dhi hirsi, fukara ni kila mtu aliye na pupa, cheo apate yeye, hichi ashapewa, hataki, anataka na kingine, na kile kashapewa, akijatosha anataka kingine. Harisu fakiru kullu dhi hirsi, mtu aliye na pupa ya kutaka mali na vyeo, huyo mtu ni fukara sana mbele za Mwenyezi Mungu. Ghaniyu kullu man yaqna, lakini tajiri ni kila mwenye kukinai na kutosheka. Ulichopata alhamdulillah, mwenzangu hichi pengine hajapata. Dail hirsa, basi acha pupa ala dunia, kuiangalia dunia. Wewe mipango yote ushategesha, unachimba visima kwa Rara, Tomondo, Mpendae, wapi unatoa mifuko ya saruji kwa malengo tu, unaweka mikakati mwakani, na mimi nataka kugombea uwakilishi. Wewe ndugu yangu, dai hirsa ala dunia wa fil aishi fala tatma, acha pupa hiyo. Safari ya akhira, weka mikakati. Tunaondoka sisi. Hebu tuangalie msikiti. Miaka 10 iliyopita wanadarsa wenzetu tulioanza nao Hesabu wamebaki wangapi humu? Wapi wamekwenda wale? Saaltu dara tukhbiruni ani ahbabi ma faalu, ndio naiuliza meli nne, wale wapenzi wetu tulioanza nao msikiti mdogo, tukenda tukasoma nao kule katika banda, tukarudi tena huku, ma faalu, wamefanya nini? Mboni hatuwaoni humu? Saaltu dara tukhbiruni ani ahbabi ma faalu faqalat liya, meli nne inasema kunambia, aqama alqaumu ayyaman faqad rahalu, wale unaowasema wameshaondoka. Kwa kuwa mimi nilisafiri, nimekwenda nje ya nchi, mzee Makame simuoni, mzee Makame mwingine simuoni, yule bwana mnene simuoni, yule bwana mwingine simuoni. Nauliza, fakultu aina atlubu, kwa kuwa ninawahamu wako wapi niwafate, nataka angalau tukasalimiane miaka mingi. Fakultu aina atlubu wa aya manazili nazalu, wanakaa wapi? Meli nne inanijibu inaniambia, fil quburi fanu, nenda Mwanakwerekwe, wengine wako Makunduchi, wengine wako Kibuteni. Fil quburi fanu laqaw wallahi ma amilu, huko walikokwenda yale walioyafanya ndio waliokutana nayo. Jiandae kwa safari hiyo. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa aklihim amwala nnasi bilbatil wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima. Mungu anasema hayataishia hapa duniani. Wenye kula riba, wenye kula mali za watu kwa njia ya dhulma, watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah, a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, tumewaandalia adhabu kali kabisa. Ay wahayana liman kafara min haulai lyahudi aladhaba almulima almujia. Lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale Mayahudi waliothibiti katika ilmu ambayo wameipata kutoka kwa Musa, lakini rasikhuna fil ilmi minhum, ay lakini almutamakkinuna fil ilmi, lakini wale walioshikamana na ilmu ya kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minhum, katika Mayahudi, wathabituna fihi, na wale waliothibiti katika ilmu, ka Abdillah ibn Salam wa jamaatihi, kama Abdullah ibn Salam na wafuasi wake, walmu'minuna, na wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay min almuhajirina wal ansar ashabi nabii min ghairi ahli alkitabi, hawa wote yu'minuna bima unzila ilaika, hawa wanaamini kitabu ulichoteremshiwa Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini vitabu vilivyoteremshwa kabla yako. Ayuminuna bilkutubi wal anbiya walmuqimina salata, na wale wenye kutekeleza ibada ya swala. Sawa eh? Amdaha almuqimina salata, Allah amewasifu wenye kutekeleza swala. Fahuwa nasbun ala almadhi, imenasibishwa hapa katika maana Mungu anawasifu. Walmuutuna zakata, na wale wenye kutoa zaka. Almuutuna zakata amwalihim walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale wanaomwamini Allah, imani ya tauhidi, wa bil ba'th ba'da al-mauti, wakaamini kufufuliwa baada ya kufa. Ulaika sanutihim ajran adhima, hao tutawapa malipo makubwa. Watu hao tutawapa malipo makubwa. Kule katika surati Muhammad Mungu anasema walladhina amanu, wale walioamini billahi wa rasulihi, wakamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wakaamini kitabu walichoteremshiwa Nabii Muhammad.
Allah anasema kafara anhum sayiatihim. Jambo la kwanza Mungu atawasamehe madhambi yao, alafu wa aslaha balahum, na Mungu atawatengenezea mambo yao, maisha yao atayasimamia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona limekwama ni kwa sababu Mungu halisimamii na hatolisimamia kama tutakuwa tunatofautiana na maelekezo ya Allah. Aje mchumi, aje msomi, aje mtaalamu, aje mtu wa zamani, aje mtu wa sasa, aje mtu mwenye uchungu, hatuwezi kufanikiwa kama hatujashikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wenzangu, huo ndio ukweli. Hapa tulipofika, la msingi ndugu yangu, usije ukafeli mambo mawili hapa duniani, ukaula huu mwarobaini. Kule kwetu zamani kulikuwa na mti unaitwa mrututu. Vidonda vile vigumu kupona vile vilikuwa vinatiwa katika vina dawa hiyo ya mrututu, mti huo unatiwa katika hicho kidonda, hiyo dawa inauma kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Utafahamu, ukifungwa hiyo utalia mpaka kesho kutwa, inaitwa mrututu. Sasa tunaambizana isije hapa duniani tukatafuna mrututu ambao ndio tunao hivi sasa, eh? Na wakati wa kuvuliwa roho na huko tunakokwenda tukenda tukatafuna mrututu mara mbili. Bora tutekeleze amri za Allah tupate huu mrututu wa duniani, lakini tukiondoka hapa duniani tukaishi maisha yaliyo mazuri. Sijui mmenifahamu Waislamu wenzangu, eh? Inshallah Mungu atuwafikishe katika hilo. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.